Ya mambo yalokuwa mabaya ambayo ni kinyume cha sheria ya dini yanayofanyika kipindi cha watu wameposana. Kwa wingi wa maasi yanayotendwa kipindi cha watu wamepokea posa na wale waloposana. Wapo baadhi ya wazazi wanajalia binti yake kana kwamba ni nguo iliyowekwa sokoni, bidhaa fulani. Hana haya kwa binti yake kumuonea haya na kutoa mipaka mizuri ili yule binti asije akajihisi vibaya kuwa kila wakati watu wanakuja na kumchungulia. Mzee kama mzee, muonee haya binti yako na umthamini. Weka mazingira mazuri ya binti yako kuangaliwa kisheria, hali ya kuwa na maharimu wake yupo. Baba, kaka, mjomba, baba mdogo, hawa ni watu ambao wanatosha kukaa na kusimama ili yule anayekuja kumwangalia asipate mwanya wa kumwangalia akiwa peke yao. Yule mwenye kuposa, kuna makosa yanayotendeka. Miongoni mwa makosa hayo, akishakubaliwa kwamba huyu tumekubali posa yako, wazazi na mtoto pengine naye anajiachia kiasi ambacho huyu mwenye kuleta posa anakuja kumshika, kwa maana anamsalimia kwa kumshika mikono yake. Faharamun, hili ni jambo la haram. La zala ajnabiyati, huyu bado kabisa ni ajnabia, bado ni mwiko kwake kumshika, bado hajawa mke wake na wala yule mke hajawa mume wake. Ni jambo la haramu ambalo watu wanaliachia bila kuona haya, na hawajui ya kuwa Allah anaweza akaleta madhara makubwa zaidi kwa kuacha amri kama hizi. Bali inafikia mzazi, kijana amekuja kuleta zawadi kwa binti yake, mzazi anathubutu kuondoka na kusema binti yako yuko ndani. Subhanallah, utukufu ni wa Allah. Vipi tunafanya mambo kama haya machafu na ni makubwa, ambaye yatasababisha ufisadi, yatasababisha mazingira ya watu kuharibiana, alafu baadaye haoi. Wangapi katika wazazi wa kiume na wangapi wazazi wa kike wanawaachia uhuru watoto wao? Wanakutana nini? Tayari hawa wameshapeana mafungamano ya kuwa watakuwa pamoja. Na ndivyo ilivyozoeleka katika kipengele hichi kwamba binti anamshawishi mwenzake, leta posa, ukileta posa tutakuwa tuna uhuru zaidi katika kufanya mambo yetu na katika kuwasiliana zaidi. Faharamu. Anatoka yule alochumbia na aloposwa, wanatoka wanaenda kurelax, wanaenda kufanya starehe zao katika fanadiki mukhtalif, wanaenda kufanya sherehe katika mahoteli tofauti tofauti. Unamkuta sehemu yupo kwenye swimming fulani anaogelea na maktuba wake yupo anampiga picha, na time nyingine wanatembea, wanaenda Mikumi kutembea. Lima hadha? Ndio dini ambaye katufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hadha dini minna, au hii dini yetu wenyewe? Idha tayaqanta ala anna dina Muhammadin, ikiwa unayaqini kuwa dini ya Muhammad ndio ambayo unaikubali, fa wallahi, naapa kwa Allah, si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo, maasi yanatendeka makubwa na watu wanaona, Na mashekhe nao wanakubali kufungisha ndoa za namna hii bila kudhania pengine mimba imepatikana hapa. Wa qawlu rajih inda alulama, na kauli ya nguvu kwa wanachuoni, mwenye mimba haozeshwi mpaka azae. Inda alfuqaha, kwa wanachuoni, qawlu rajih, aqul qawli rajih, nasema kauli yenye nguvu, kwa maana mukhtalafun fi, wanachuoni wamekhtalifiana juu ya hili. Wa aqulu qawlu rajih, na nasema qawla rajih, kauli ya nguvu. Limadha? Hii inawezekana ni sababu ya Allah kutupa dhiki time nyingine katika maisha yetu. Watu wanaoana wiki mbili tu tayari wamekwisha achana, mwezi mmoja wamekwisha achana, au wameoana maisha ni ya dhiki kwenda mbele, pengine kwa sababu walitumia israfu katika kumaasi Allah wakati wa posa yao. Kuna makosa ambayo yanatendwa ya watu kuwachukua vijana wao, wayakhudhuna an-nimsa, na wanachukua kiti maalum lilkhatib walmakhtuba, kiti maalum kwa ajili ya yule aloposa na aloposewa. Wanakodi makumbi, viti vile wanaviweka mbele, wanawachukua na wale kijana na binti. Yakuluna madha, wanasema nini? Yaumu ad-dibla, hii ni siku ya dibla. Ad-dibla ni siku ya kuvalishana pete, na wapo miongoni mwao wanaume kabisa wasokosa haya. Binti ametengeneza pete ya dhahabu ina jina la mwanamume ambaye amekwenda kumposa. Warajul na alkhatib, na mposaji naye ametengeneza pete ya mwanamke kwa jina la yule mwanamke. Aldhahabu bildhahab. Madha qala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam haula lubsi rajulu aldhahaba? Amesema nini Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mwanamume kuvaa dhahabu? Faharamun, haram. Limadha ayuha shab, kwa nini ewe kijana unakubali kuingia na kujifananisha na mwanamke? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema yule ambaye anajifananisha na mwanamke au anajifananisha na kundi fulani, naye yuko pamoja nao. Ukijifananisha na maasi fulani, siku ya kiyama utaulizwa juu ya maasi hayo, na pengine ukafufuliwa hali ya kuwa upo na mazingira hayo. Almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa vile anavyopenda. Kijana wa kiume, limadha talbathu dhahaba, kwa nini unavaa dhahabu na hali ya kuwa dhahabu ni mavazi ya wanawake? Limadha, kwa nini unakubali? Hatupendi tukwambie ya kuwa na wewe utakuwa ni mwanamke, la, hatupendi. Lakini jihadhari, maana mtume wako anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye anajifananisha na watu fulani na yeye atakuwa nao. Ndio matendo yanayotendwa na wingi, wakiwemo hata wanayojinasibisha katika ahlu sunna wal jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika masala ya posa hakuna afraha pale, hakuna kwamba tuweke misherehe, bali ziko nukulat min as-salaf, katika wacha Mungu waliotangulia, kwamba mwanamke mwenyewe yastakhir, tastakhir, mwanamke anafanya istikhara, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Wakati anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na furaha, taban anafurahi. Posa ni kitu nyingine, kitu kingine. Wangapi mimbana katika watoto za watu, wanawake, miaka inateketea, hawaendi kuposwa, hawaposwi, pengine kwa mazingira yao wanajiachia, au Allah ma qaddara, Allah bado hajaweka taufiki yake. Na insha Allah kila mwanamke anajihifadhi, akiona anachelewa kuposwa asikate tamaa. Rehema ya Allah ni kubwa, kawekewa rehema yake kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamuhifadhi almutaaffifa, huyu anajihifadhi na Allah anamuhifadhi. Waislamu, kwa ajili hii basi, ulama wanaeleza posa huwa inafichwa. Swali linakuja, kitendo cha kupiga dufu kabla ya ndoa haijafungwa, siku ya leo na kesho ni ndoa. Swali linakuja, mnachokifanya ni mnafurahi? Mnachokifanya ndicho kile alichoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mnapofanya mna mashiko kwenye ndoa na kutufanya sherehe? Ni vipi? Waislamu, tubadilike, tubadilike kutenda mabid'a. Mmeruhusiwa wanawake kupiga dufu, lakini wanachuoni wamekhtalifiana fi ayi wakti, ni wakati gani katika ndoa? Je, ni ndoa tu ilivyofungwa? Ni ndoa tu ilivyofungwa au ndoa imefungwa na watu wakapewa taarifa, jamani, tayari tumekwisha ozesha, au ayami zafaf, au hata siku mbili zile za biharusi na mwenzake wamekaa, ambazo tumeruhusiwa kisheria. Kama una uwezo wako, siku ya kwanza wapigishe watu chakula, siku ya pili pia wapigishe watu chakula, siku ya tatu haipendezi, inaonekana katika sum'a, kujionyesha kwamba wewe uko vizuri. Akina mama wa Kiislamu, zindukeni na acheni matamshi ya kujitungia. Kitchen dawa vipi? Huku kuna kitchen party. Kitchen dawa ni jina gani? Nani kalitunga? Nani katoa ruhusa hiyo? Alafu pia salaf salih ridwanullah alaihim wanaeleza masala ya wanawake kupiga dufu kwenye harusi ni jambo ambalo liko wazi, inafaa pindi ambapo ndoa imekwisha fungwa, sio kabla ya kufungwa ndoa. Aidha siku ya pili mnaweza kupiga, lakini je, zinapigwaje? Muandae tena mihadhara, mkawalike watu waje kufanya mawaidha pale. Mawaidha kando na dufu, sherehe hizo, sherehe kando. Pia kama watu wanakuwepo na wanaangalia katika wakina mama, ulama takallamu fi hadha, wanachuoni wameliongelea hili. Akina nani wanayopiga dufu? Akina mama watu wazima au watoto wa kike, yani mabinti binti, taban mabinti, sio wazee na sio akina mama wenye umri wao. Ulama wameliongelea hili na ndivyo hadithi ilivyokuja.
Kitando TV, mwanga wa Uislamu.